Anaenda mlimani kuongea na Bwana Yesu, na alikuwa anarudi anawaambia Yesu amesema hiki, amesema hiki, amesema hiki. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana yake ni nini? Musa alikuwa madhabahu kwa wana wa Israeli. Ilikuwa ili Mungu aongee na wana wa Israeli, lazima aongee na Musa, alafu Musa aongee na nani? Na wana wa Israeli.
Na wana wa Israeli.
Maana yake ni nini? Musa alikuwa daraja.
Amen.
Na hiyo haijaishia pale kwa wana wa Israeli, mpaka leo kuhani ni daraja kati yako wewe na madhabahu, kati yako wewe na Yesu.
Amen. Amen.
Ndio maana hamna mtu anayesema napanda madhabahuni mwenyewe, naenda mwenyewe kuongea na Yesu. Lazima ukae, wakati mwingine ukae na kuhani, mwambie Baba, na shida hii, na shida hii, na shida hii. Hata kama ni jambo la siri, lazima uliseme. Alafu kuhani anapokuombea anajua namna ya kusema kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amina.
Kwa hiyo kuna madhabahu mtu inayotembea ambayo mahali hapa ni kuhani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa tutaenda kuangalia kwa haraka haraka madhabahu ina kazi gani kwenye maisha ya mtu. Madhabahu ina kazi mbili kubwa. Hata kama kuna mengine, lakini kuna kazi mbili kubwa za madhabahu kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jambo la kwanza, kazi kubwa ya madhabahu ni kuteketeza mabaya yote yaliyopo kwa mwanadamu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kazi kubwa ya madhabahu ni kuteketeza mabaya yote yaliyoko kwa mwanadamu. Ndio maana ukisoma vizuri Biblia utaona mahali popote walipojenga madhabahu wakatoa sadaka, moto ulishuka ukateketeza ile sadaka.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Utaona moto lazima ulishuka juu ya madhabahu. Ndio maana ukija hapa, kama una majini, kama una mapepo, kama una nguvu za giza, kuhani anapokuwekea mkono kukuombea, maana yake anateketeza mabaya kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Anateketeza nini?
Mabaya kwenye maisha yako.
Mabaya kwenye maisha yako. Maana yake anateketeza nguvu za giza.
Amen.
Kwa hiyo ukisoma vizuri utaona popote walipojenga madhabahu moto ulishuka juu ya madhabahu.
Amen.
Tutaenda kuangalia Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Tuanze pale, tuangalie pale habari za Eliya. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 32 mpaka 39. 32 mpaka 39.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 32 hadi wa 39. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana Yesu. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akisema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Yesu, Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana Yesu, unisikie, ili hawa wajue ya kuwa wewe Bwana Yesu ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie. Ndipo moto wa Bwana Yesu ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana Yesu ndiwe Mungu, Bwana Yesu ndiwe Mungu. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hizi ni habari za manabii wa Baali, wa Mungu Baali pamoja na Elisha. Biblia inasema Elisha aliwaambia, ukianza pale kuanzia ule mstari wa 21 utapata hizi habari vizuri. Utaona pale Elisha aliwaambia wamuite Mungu wao juu ya ile madhabahu walioijenga. Lakini Biblia inasema wakaita wakaita mpaka Elisha akaanza kuwakejeli, maana waliita kwa muda mrefu alafu Mungu wao hakutokea. Lakini akaanza kuwakejeli, anaambia labda muiteni kwa sauti, maana huenda ikawa huyo Mungu anazungumza na mtu mwingine, au huenda ikawa amesafiri, au huenda ikawa amelala. Akaanza kuwakejeli. Lakini baadaye akamwambia nipisheni niwaonyeshe Mungu wa kweli. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Biblia inasema, ukisoma hapo utaona anawaagiza kwamba wakatekate wachimbe mifereji, watengeneze madhabahu, wachimbe mifereji, wamwage maji, lakini akaweka vipande vya ng'ombe juu ya ile madhabahu. Lakini mwishoni akasema jazeni mapipa 4 maji mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa. Yaani katika zile kuni na yule ng'ombe, Eliya akamwambia mwage maji, mloanishe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hii yote ilikuwa kuwaonyesha kwamba Mungu wake ana moto ambao si wa kawaida. Manake aliwaambia hata kama kuni zimeloana, yeye akishuka anashuka na moto mkubwa, analamba kila kitu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo baadaye tunaona Eliya akamuita Mungu wa kweli ambaye ni Bwana Yesu. Na kilichotokea, moto ukashuka ukayalamba yale maji yaliyokuwamo, ukateketeza sadaka na zile kuni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo unaona penye madhabahu ndipo moto hushuka. Na moto unaposhuka unateketeza mabaya.
Amina. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unateketeza nini?
Mabaya.
Mabaya kwenye maisha ya mtu. Sasa mtu mwingine anatamani kufunguliwa na anaomba, anasema Yesu nifungue, lakini yuko nyumbani kwake, hataki kuja madhabahuni. Kumbe unapokuja madhabahuni, kama kulikuwa na magonjwa ndani yako yanaondoka.
Amen.
Kama kulikuwa na shida ndani yako inaondoka.
Amen.
Kama kulikuwa na mchawi alikuwa anakuchezea maisha yako, unapokuja kwenye madhabahu anaondoka.
Amen. Amina.
Ndio maana tunasisitiza kuja madhabahuni mara kwa mara,
Amen. Amen.
kwa sababu mtu anayekuja madhabahuni mara kwa mara wachawi hawamwezi.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mahali hapa kwenye madhabahu ndipo moto wa Bwana Yesu hufanya nini? Ndipo moto wa Bwana Yesu hushuka.
Amen.
Wakati mwingi huwa nawaambia unapokuja madhabahuni, maana yake unakuja kuchota moto wa madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Moto wa madhabahu wa kutembea na wewe. Maanake mchawi akikuona akusogelei. Lakini watu wengi wanalogwa, wanachezewa, wanarushiwa vitu vya ajabu kwa sababu hawana moto wa madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ndio maana Lazima uwe makini na mahali ambapo unaabudu, mahali ambapo unaenda,
Amen.
kwa sababu kuna madhabahu kama hii ya Baali, ya manabii wa Baali. Tunaona ilikuwa haina moto, hamna moto ulioshuka, lakini waliweka sadaka, walijenga madhabahu wakaweka sadaka, matokeo yake hakuna moto ulioshuka. Kumbe katika kuabudu kwako lazima utafute madhabahu ambayo moto huwa unashuka.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie tafuta madhabahu ambayo moto huwa unashuka.
Tafuta madhabahu ambao moto huwa unashuka.
Yaani usiabudu tu mahali ni mahali, lazima uangalie hapa moto unashuka.
Amen.
Ndio maana kuna maeneo, kuna madhabahu nyingine ukikaa unakaa miaka yako nenda rudi, tangu kuzaliwa mpaka unakuwa mzee hujawahi kufanikiwa.
Amina.
Lakini kama ulizaliwa na shida, shida iko pale pale.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hebu tusome Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza na wa 5. Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari, tusome Nyakati wa Pili 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Basi Suleimani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana Yesu ukaijaza nyumba. Wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana Yesu, kwa kuwa utukufu wa Bwana Yesu umeijaza nyumba ya Bwana Yesu. Wakatazamana wana wa Israeli wote. Uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana Yesu ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana Yesu wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana Yesu. Mfalme Suleimani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na watu wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Mungu. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona baada ya maombi ya Mfalme Suleiman, Biblia inasema moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu zilizokuwa juu ya madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.